Wanasema wazuri siku zote linahitaji matunzo. Sema tusikitike kidogo kwa ndugu yetu mwanetu Ally Kamwe kwa kile ambacho tumejuzwa kinaendelea kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobeto. Unafahamu pia kama Hamisa bana ni moja kati ya wale watoto ambao wanahitaji matunzo, lakini pia ni mwanamke wa gharama fulani hivyo ukimtazama. Though wenyewe ukiwauliza watasema mimi siwezi kumpendea mwanaume pesa na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia mara kadhaa kwenye interviews ambazo wao huzifanya utasikia pia wakisema angalau pesa sio muhimu sana kwenye mahusiano, ila zikikosekana penzi kidogo linapungua radha. So nahisi bado hunielewi hivi kama nakuzungusha sana. Story bana ni nyeupe kabisa hii, na inawezekana pia wewe ni moja kati ya wadau ambao unajiuliza pia kwamba hili penzi la Ally Kamwe na Hamisa Mobeto lilianza kwa mbwembwe sana ile wiki ya kwanza, ila sasa hivi sioni chochote ambacho kinaendelea. Huu ndio ukweli ambao tumekusogezea sisi kama Hot Chamber kutokana na kile ambacho kinaendelea pia kwenye mitandao hii ya kijamii. Kupitia Instagram pia ipo sintofahamu kubwa sana kwa sababu zinaendelea kutrend pia picha nyingi sana za Ally pamoja na Hamisa, wengine wakimkumbusha pia Ally Kamwe kwamba bro, ulianza na moto sana, tuambie kiko wapi, tuliyajua haya. Juzi nilikusogezea story moja hivi hapa Hot Chamber nikakwambia kwamba Hamisa alisikika kwenye moja kati ya interview ambayo aliifanya akisema hahitaji tena kudeal ama kudate na wanaume wa kibongo kwa sababu moja, amegundua ni waongo sana, lakini pili ni kama hawajui kabisa ile care, yani matunzo ni hafifu. Hii time mimi na tukawa na maswali machache sana, na shukuru pia kwa ninyi nyote ambao mliandika comments zenu hapa down mkaniuliza pia kwamba Hamisa anavyosema hivi yuko wapi Ally Kamwe ambaye tuliambiwa juzi hapa kwamba wako pamoja kwenye mahusiano na tuliona wakitamba kwa picha kadha wa kadha kwenye mitandao yao ya kijamii na kuwekeana zile makopakopa. Inakuwaje leo Hamisa anasema hahitaji kuwa na mwanaume kutokea Bongo? Nini ambacho kinaendelea? So hii ndio story ambayo mimi naye tunakwenda kuizungumzia siku hii hapa muhimu kabisa ya leo. Juzi pia mambo mengi yaliendelea kwa upande wa Hamisa Mobeto, especially kati yake pamoja na Rick Ross. Tulikuja kutambua pia kama kuna vitu vilikuwa viendi poa kwa upande wa Rick Ross pamoja na Hamisa Mobeto, though kuna time wali unfollowliana then wakafollowliana tena, kwa maana ya kwamba kuna vitu kweli havikwenda poa kwa upande wao. Baada ya Hamisa kusema hahitaji mwanaume wa kibongo, wengi wali connect dot kwamba basi ni kweli Rick Ross yuko pale, ndio maana anaona wanaume wa kibongo kama sio wana hivi. Though mi pia nilitoa ushauri kwamba si sawa kusema wanaume wa kibongo bana eti waongo ama wako hivi, ndio maana sitaki kuwa nao tena au vipi bwana? Na nikaonekana kama najitetea hivi kwa sababu mimi naamini wanaume wote ni wanaume tu. Haya mambo ya mataifa ya huku eti wa Tanzania sijui wamefanyaje, sio sawa. Wako wanaume kutokea huko huko Marekani wana vituko haswa, kutokea Niger wana vituko haswa, kutokea Makenya mawapi, lakini pia wako Bongo wana vituko haswa na wapo wakarimu. Yani hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. Ally Kamwe inasadikika Hamisa Mobeto amempiga chini baada ya kuonekana mshikaji kama gharama za Hamisa Mobeto kwa upande wake zimekuwa nzito. Hamisa nyumba anayoishi tu bana ni gharama kweli kweli, lakini pia kuna mafuta ya magari, ukizingatia pia na familia ya Hamisa, hata kama baba zao hawa watoto wanatoa matunzo, lakini je, mimi kama mama unaniachaje achaje? So Ally Kamwe ni kama amejiingiza kwenye kisima kirefu kwenye matumizi ambayo asingeyaweza kabisa. Ukizingatia na mshahara wa Jangwani pale bana ule mpaka usubiri mwisho wa mwezi na posho ndogo ndogo inakuwa haipendezi. Unaweza ukakuta mshahara wa Ally Kamwe ununue hata simu moja ya Hamisa Mobeto ambayo anaitumia. So kudumu na mtoto kama Hamisa kwenye mahusiano, it's either amekupenda tu wewe na shida zako na hayupo tayari kuchukua kitu chako chochote, lakini kukuchukua wewe kama mwanaume wake na uweze kumlea, hiyo ni issue nyingine ambayo wanaume wengi huwatoa knockout, au vipi? Bana, na kipato chako tu mwenyewe unatengeneza kwa mwezi 200,000, 300,000, 400,000, halafu unataka kuwa na mahusiano na watoto kama kina Hamisa. Hao ni watoto ambao wanawezana na wanaume ambao ni wafanyabiashara bwana, au vipi? Hii mishahara mishahara tutakuja kushikana babaya, tutashikana mashati bana. So story ilivyo ni kwamba Ally Kamwe amepigwa chini, hivyo ndivyo tulivyosikia bana, kwamba penzi bana halipo tena. Lakini mwanzo kabisa unakumbuka, ilitajwa kwamba Ally Kamwe na Hamisa Mobeto walipelekea pia ndoa ya mshikaji Ally kuvunjika baada ya wao kuwa na mahusiano kidogo miezi ya huko nyuma. So Ally pia ni mwingi wa mambo, jamaa pia anatajwa kwamba mate ni mingi sana.
Na Mate ndo alipelekea pia penzi lake yeye pamoja na mkewe kuvunjika. Kuchepukiana kulikuwa kwingi. Na kuagaje bwana Hot Chamber, tafuta pesa wewe, kila kitu kinawezekana kwenye hii dunia kama utaamua tu, hakuna ambacho kitaharibika, au vipi? Binamu Bananga, mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber.